Kwa ajili ya kutambulisha kamati yetu, kamati mpya niite kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu ya Yanga. Ikumbuke tayari serikali ishatoa agizo kupitia gazeti ya serikali kwamba vilabu vya wanachama vinavyotaka kwenda kubadilika kwenda kwenye mfumo wa uendeshaji, basi kuna mfumo ambao wameutoa wa kufanya, ambao kimsingi sisi Yanga ulishakuwepo tangu kwenye katiba yetu ya 2010, kwa maana Yanga kumiliki kampuni na kuweza kufanya vitu vingine. Leo kwa sababu ni mambo ya kitaalamu, tumeunda kamati ambayo itafanyia kazi yale yote ambayo wataona yana tija na manufaa kwa klabu yetu ya Yanga na kwa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo bila kuchukua muda mrefu, niliomba nitambulishe kamati hii na tusaidie kama wadau wakubwa sana waandishi wa habari katika kuweza kuelimisha umma kuhusiana na mabadiliko hayo ambayo tunategemea kuyafanya kupitia kamati yetu ambayo itasimamia. Wa kwanza atakuwa na Advocate Alex Mgongolwa ambaye tuko naye, ambaye ndio mwenyekiti wa hii kamati. Mnafahamu ni mwanasheria, mwanachama wa Yanga na ni mdau mkubwa sana wa timu yetu, kwa hiyo ndio atasimamia. Tutakuwa na mjumbe mwingine, Profesa Mgongo Fimbo, ambaye huyu ni mtaalamu wa masuala ya katiba na sheria za ardhi. Kwa hiyo yeye atakuwa mmoja wa wajumbe. Mjumbe mwingine atakuwa ni Meck Sadik. Huyu aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nafikiri na Kilimanjaro. Yeye atakuwa pia miongoni mwa wajumbe waliopo. Atakuwepo George Fumbuka ambaye ni mshauri wa masuala ya uwekezaji. Yeye atakuwepo pia sehemu ya mjumbe. Utakuwepo na mchumi na mtaalamu wa fedha ambaye anaitwa Felix Mlaki. Naye pia atakuwepo kwenye kamati hii, na pia tutakuwa na Mohamed Nyengi ambaye ni mchumi pia, lakini mwenyekiti wa kamati yetu ya fedha, uchumi na mipango. Kwa hiyo watatengeneza mfumo halisia wa namna gani ambavyo pia watatupeleka kwenye mchakato mzima wa kufikia hatimaye Yanga kuwa na katika mabadiliko ambayo tunaamini yanaweza bila kuondoa historia na ya timu yetu ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, labda kama kutakuwa na lolote la kuongezea, anaweza kazungumza mwenyekiti wetu wa hii kamati, na kama kuna maswali yote basi tutawakaribisha kuzungumza naye. Karibu.
Ndugu mwenyekiti, labda mimi nianze tu kwa kushukuru kwamba dhamana ambayo tumepatiwa ni dhamana kubwa, lakini ni dhamana inayotokana na imani ambayo uongozi wa Yanga na wanayanga wanayo juu yetu.
Ngoja tu.
Lakini wajibu mkubwa zaidi hapa ni kufanya kazi hii kwa uweledi ili kuhakikisha kwamba mfumo ambao sisi kama wataalamu tutaupendekeza ni mfumo ambao utakuwa na tija kwa klabu ya Yanga. Na timu yenyewe kama mwenyekiti alivyoisema ni timu iliyosheheni wajumbe ambao wana weledi wa kutosha, na tunadhani kwamba tutakuja na ushauri na mapendekezo ambayo yanaendana na wakati tulionao. Kwa vilabu vyetu hivi hasa vya wanachama vinaonyesha kwa wakati tulionao vinahitaji mabadiliko makubwa, lakini ambayo hayaondoi uasili wa uendeshaji wa klabu yenyewe, kwa maana ya kwamba klabu hii iliundwa kwa ajili ya madhumuni na malengo gani. Lakini mahitajio ya muda pia tutayaangalia, lakini tutaangalia pia utaratibu wa kisheria, tuone kwamba tunaendana kabisa na sheria na katiba yetu. Na la msingi katika yote hayo ni kwamba tunataka kuiona Yanga ikiwa ina yenye tija na inayojiendesha kwa namna ambayo mahitajio ya wakati yanataka.